Mimi sikufunga na kuomba, ila nilikubali na kutii. Na nilivyokubali na kutii na kumaanisha, Roho Mtakatifu aliifanya ile kazi mwenyewe. Ilifanyika nikiwa mimi sielewi kama inafanyika, ila nilikuwa naelewa kuna kitu kinaendelea ndani yangu ambacho sikielewi. Lakini mpaka ikafika mahali nikaja kuelewa ni nini kilikuwa kinafanyika. Kwa sababu nilianza kujikuta kwamba connection zote, yani unajua connection zote za kiulimwengu zilikata. Zile ambazo zilikuwa sio sawa zilikatwa, zikakatwa, zikakatwa. Nikabaki, Mungu akaanza kunipa marafiki wapya, akaanza kunipa watu wapya, akaanza kunipa watu hivi. Na mtu yeyote akija, ile nilikuwa nawaambia hapa, mtu yeyote hata akija yani unakuwa sasa wewe umekaa unaona watu wanakupenda, wanakutaka, wanakupenda, wanakupenda, wanakupenda. Sasa unajua ukipendwa watakuja hata wale wasiofaa. Yaani nikisema wasiofaa ni nini? Kama tunasema mambo ya uovu, nimefundisha hiyo pale mwanzo. Sio kwamba ni mtu asiyefaa. Yaani unakuta hata mtu ambaye uovu unakaa ndani yake atakupenda. Sasa anapokuja sasa, kinapotokuja kutokea ni nini? Sasa ule uovu ndani yake sasa ndio unaanza kuleta mvutano ndani. Kwa sababu sasa ule uovu ndio unaanza kuona kwamba mbona nabaki, mbona, alafu sijui majibu yakoje. Alafu unakuja kushangaa baadaye ghafla, kwa sababu nilishayaachilia yale maisha kwake. Unakuja kushangaa ghafla Bwana anakuja kufunua kitu kwa ajili yake, inakuja kuonyesha kwamba kumbe kulikuwa na uovu, kumbe kulikuwa na hiki, kumbe kulikuwa na hila, kumbe tuna watu tunakaa nao wana hila. Wewe unafikiri ni rafiki, lakini mimi sikwambii ukawachukie watu. Mimi nakufundisha hapa namna gani ukae na Mungu, alafu yeye mwenyewe atakupigania katika hayo, yeye mwenyewe ndio atafanya katika hayo. Kwa hiyo unakuwa sasa kama mti uliyepandwa kando kando ya maji, ambayo vijito hivyo vya maji vinaachilia malisho yake kwako. Unakaa tu unasikia tu Bwana anasema, unasoma. Ulikuwa unaielewa Biblia kwa namna tofauti, ulikuwa unasikia uvivu kusoma Biblia. Sasa hivi ukianza kusoma mstari mmoja unamsikia tu Roho wa Mungu anaanza kusema na wewe, anaanza kukufundisha. Kwa nini? Kwa sababu sasa unaanza kunyonya katika ule mfereji. Na kunyonya katika ule mfereji ndio hii ambayo anaosema kwamba umekaa sasa katika kando kando ya vijito hivyo vya maji. Kwa hiyo unaanza kulishwa maji ya uzima. Yale maji ya uzima yanapoanza kulishwa kwako, ndio unafika kwenye hatua ya kuzaa. Unaanza kuzaa matunda. Matunda hayo ni yale kwa ajili ya Bwana na yanazaliwa kulingana na majira. Kwa hiyo utaanza kutoa yale yatakayokuwa yanatoka kwako, yatakuwa yanatoka mambo ya kujenga, ya kusaidia. Unaweza ukafika mahali ukakaa tu na mtu, wewe unazungumza kawaida, lakini kumbe unamsaidia mtu hapo. Alafu mtu anasema, nimefaidika, nilikuwa na shida hii, nimepata majibu yangu. Lakini mlikuwa mnaongea. Ni nini hicho? Ni kwa sababu wewe umekaa kwenye stream, umekaa kwenye ile mifereji. Kwa hiyo sasa majibu ya watu yanakuja yakipitia kwako. Na mtu analia, mimi nasema sio wewe unatoa majibu, wewe ndio umeconnect kule kwenye mfereji. Kwa hiyo sasa yale majibu yanapokuja yanapitia kwako, yanatolewa kwenye kinywa chako. Yakitolewa kwenye kinywa chako, kuna mtu mwingine anapokea uponyaji, kuna mtu mwingine anafunguliwa, kuna mtu mwingine anabadilika, kuna mtu mwingine anaona mimi kitu kilikuwa kinanisumbua, kumbe nikifanya hivi itakuwa. Majibu ya watu yanaanza kupatikana kwa sababu wewe umeni. Kwa hiyo hapo unakuwa unazalisha sasa kupitia yani unaanza kuwa sehemu ya kuzalisha kwa majira. Sasa anaposema kwa majira ni kwa sababu nini unatakiwa kuzalisha saa ngapi? Kwa manake hautatoa yale ya upuuzi, yale ambayo unaweza unasema sema tu ama yatatoka yale ambayo yalitakiwa yakiwa yamebeba makusudi ya kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Hapo wewe sasa utakuwa ni mtu uliyebeba udhihirisho wa Mungu. Udhihirisho wa Mungu sasa unaubeba kwa sababu kuna mifereji ambayo sasa Mungu anaachilia kupitia wewe. Wewe unamdhihirisha Mungu kupitia uzalishaji utakaokuwa unafanyika kupitia wewe. Amina. Ya, anasema wala jani lake halinyauki. Hakuna siku utakaukiwa. Hakuna siku utakaukiwa na kitu chochote kinachomhusu Mungu. Ili mradi umekaa hapo. Ukitoka utakaukiwa. Ukikaa hapo, sasa ukishaingia hapo unajenga msingi wa kukaa hapo moja kwa moja. Ndio ukuaji wa kiroho unapatikana. Haya maisha mengine ya wokovu tunajikuta tunaenda tumerudi nyuma. Mara si nimeenda, mara imekuwa hivi. Bwana Yesu anakupenda, si nani. Sasa niliokokaga mimi mwaka fulani, nikaacha wokovu. Hizo historia zitakuwa zimekufa sasa. Alafu unaongoza tena sala ya toba, ukitoka tena ukikutana na mtu mwingine mwaka mwingine unasema niliokoka. Tena wakati fulani wakaja watu fulani kule Urambo, Wakaja nyumbani wakatushuhudia, nikaokoka tena nikarudi, lakini wai nimerudi nyuma. Hizo stori zitaisha kwa sababu utakuwa umekaa kwenye sehemu ya uzalishaji, na unapokuwa umekaa pale si rahisi shetani kukunyofoa hapo, kwa sababu ule ulimwengu ulioko ni ulimwengu ambao ili yeye afike pale auguse ule utukufu wa Mungu kwanza. Kwa hiyo maisha yako yanaanza kubeba usalama wake, na hayo ndio maisha ambayo sisi tuliookoka tuliwekewa ama tulijengewa ama ndio tulitakiwa kuyaishi. Sasa haya mengine kuna mahali kuna kitu hakiko sawa. Ndio maana neema Mungu inatosha anapotufundisha, ili anatutoa tena katika hatua moja na kutupeleka katika hatua nyingine. Kwa hiyo jani lako halitakauka. Hakuna kitu kwako kitaonekana kimenyoofika, yani ile kuzoofika. Siku hadi siku utakuwa unapanda. Hayo ndio maisha ya wokovu, kwa sababu inawezekana. Lakini shida ni kwamba nimekaa wapi? Inawezekana. Kwa hiyo jani halitanyauka kwa sababu linanyeshewa, mti huo unanyeshewa, mti huo unapokea maji kupitia mifereji ambayo maji hayo ya uzima yanapita na kuweka uzima ndani yako. Kwa hiyo mwisho utaanza kuwa msuluhishi, hekima ya Mungu itakaa ndani yako. Utaanza hata ukikuta watu wanagombana, wewe ukiingia tu hapo watu watapatana. Yaani wewe unakuwa chombo sasa cha Mungu. Hapo ndo tunasema habari ya watumishi wa Mungu. Tukisema habari ya watumishi wa Mungu, tokeni kwenye ile mambo ya utumishi wa kidini. Tunazungumza utumishi wa Mungu mahali ambapo Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alikuja kutupatanisha na Mungu. Lakini Biblia inasema kwa Korinto kwamba Mungu alikuwa ndani yake Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa wewe, yeye ndo atakuwa ndani yako akiwapatanisha ulimwengu na nafsi yake. Maanake mahali utakapokuwepo kwenye vurugu, wewe utasababisha Mungu atukuzwe. Na zile vurugu zitakuwa hazipo. Kama watu walikuwa wamegombana, utawapatanisha. Kama watu walikuwa waongee, utabomoa ule msingi. Kama watu walikuwa wamekaa vibaya vibaya, labda kama mtu hataki ataondoka, labda kama mtu hataki atakimbia. Lakini kama ni kutengeneza, kuna namna ambayo utajikuta unatengeneza vitu ambavyo wewe hujui unatengeneza kwa jinsi gani. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu atakaa ndani yako, na anapokaa ndani yako atakuwa anaachilia yale ambayo yanayotakiwa kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaona na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa tukija kwenye maisha yetu ya kawaida, utajikuta umeondoka kwenye aina fulani ya maisha ambayo ulikuwa unakimbizana na vitu na hasira na hiki na kile na mashutumu na kulaumu na kulalamika na kufanya. Yaani wewe maisha yako yote kuna mtu unamlaumu. Kwenye biashara kuna mtu unamlaumu. Kwenye ndoa kuna mtu unamlaumu. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa, mke anamlaumu mume, mume anamlaumu mke. Hakuna ndoa hapo. Hayo yote yataisha. Yataisha kwa sababu maisha yangu mimi yatabeba mafanikio, kwa sababu mafanikio ya kuishi kwangu hayatabebwa na ndoa niliyo ndani yake. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mimi sijasema mwende mkaache ndoa zenu. Ninawaeleza namna gani ya kuishi ndani ya ndoa. Kwamba mafanikio ya ndani ya ndoa hayatakuwepo kwa sababu mume wangu ana kazi nzuri. Kwani watu wangapi wameolewa na mabosi na wanalia kule ndani ya nyumba? Na mabosi wameenda kuchukua wanawake wengine wakawaweka. Tena wakawajengea na nyumba. Wakawa watoto wao wanasoma international school. Na hao wengine wanaenda kwenye shule za kina nani, mnasema Kayumba, sijui Kanumbi, sijui Kanani. Kayumba. Lakini kule na gari amenunuliwa. Kwa hiyo mafanikio yako hayatatokana na chochote kilichoko ulimwenguni. Yatatokana na Mungu aliyekuleta duniani. Yatatokana na kile ambacho alizalisha ndani yako. Kwa hiyo utajikuta kwamba kama ni kwenye ndoa, mafanikio sasa yataonekana kwa sababu ndoa imekaa vizuri. Kama ni kwenye kazi, kwa sababu umekaa kwenye ule mfereji wenyewe, kazi itaanza kuzalisha. Yaani kitu kilikuwa hakileti faida, utaanza kuona kinaanza kuleta faida. Kwa sababu issue sio kwa sababu unajua kufanya biashara. Issue ni kwa sababu ni wapi nimekaa. Pale mahali ambapo nimekaa ndipo patakapoleta uzalishaji wa kiroho na kimwili. Hatuwezi kuzalisha kwa ajili ya rohoni tukapungukiwa katika mwili. Hivi vitu vinaenda sambamba. Kama nitazalisha katika roho na kwenye mwili kukawa kuna shida, na nikachunguze niko wapi hapo, kuna mahali nimekaa sio sahihi. Na hatari ya uzalishaji wa namna hiyo ni hii. Hatari ya uzalishaji huo, kuna kuzalisha walemavu.
Ambao hawawezi kutembea. Utazalisha watu ambao hawawezi kusimama, utazalisha watu hawawezi kufika wanakotakiwa kufika, utazalisha watu ambao watatambaa na ulemavu wa aina yoyote ile, ambaye hawawezi kufanya kitu chochote. Na sasa tukiangalia ndio kanisa tulilonalo leo. Kanisa limezaliwa, watu wamehubiriwa wakazaliwa. Nikimalizia, kanisa wamehubiriwa wakazalisha, lakini watu wanashindwa kufika kuelekea mahali walitakiwa waende, wanashindwa kuiona ile njia mahali walitakiwa wafike. Kwa hiyo sasa kuna mahali hata huko ndani ya kanisa, kila mtu aliye ndani ya kanisa kuna mtu anamlaumu. Kuna mchungaji anamlaumu wa kule nyuma, ama kuna mchungaji wa hapo ndo anamlaumu, ama sio kuna mzee wa kanisa anamlaumu, ama sio kuna mwinjilisti anamlaumu, ama kuna yule mama yaani maisha ya mtu yanakuwa yamebeba tu lawama. Sasa hayo sio maisha. Maisha ambayo ninayoyaishi yanatakiwa yasibebe lawama iwayo yoyote. Kwa sababu gani? Lawama zozote ambazo zinazokuja zinaleta dalili ya kwamba niko kwenye ulimwengu wa shetani. Niko kwenye ulimwengu wa shetani na shetani anahusika na maisha yangu. Kwa sababu yale ambayo yaliyoletwa kwangu ndio yameletwa ili mimi niwe huyo ambaye niliye sasa. Kwa hiyo lawama zangu nazitupa kwa watu na kitu ambacho sicho. Mimi maisha yangu yanatakiwa yatawaliwe na Mungu ili kuweza kuleta udhihirisho ambao utakuja kuleta nini? Uzao. Na uzao wa udhihirisho huo ni ule uzao ambao utakuwa unazalisha na huo kwamba utaproduce wewe ni umezaliwa na utazalisha. Yaani nikisema kwamba nitoe mfano wa mti. Mti wenye matunda yenye mbegu linachumwa tunda lake linapokuwa tunda limeiva. Lile tunda linapokuwa limechumwa, anayekula lile tunda anakutana na koko ndani. Kama ni koko ama matembe hizi nini, mbegu ndogo ndogo, ni machungwa kuna mbegu, kuna maembe ambayo kuna koko. Uzao unatokana na zile mbegu, sio lile tunda la nje. Ukichukua lile tunda ukaenda ukaliweka ardhini, haliwezi, maana kazi ya lile tunda ni kuliwa. Kwa sasa Kristo Yesu ametupatia neno ambalo ndio tunda lenyewe, ambalo sisi tunakula lile tunda, lakini tusisahau kwamba ndani ya tunda kuna mbegu. Sasa mimi naweza nikawa nimekula tunda ambalo halina mbegu, na lile tunda ambalo halina mbegu lazima kutakuwa na utasa, ukame utakuwepo. Sasa ndani ya kanisa la Kristo kuna matunda ambayo yako na yameliwa, hayana mbegu, kwa sababu yalitokana, nitasema niseme kwamba ni mafundisho, ni neno, ni nini, yametokana na mahali ambapo ni kwenye hewa, hayajatokana na ule msingi wa Mungu. Na kama hayajatokana na msingi wa Mungu, hayana mbegu. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, anasema waraka wa kwanza wa Petro. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Na hiyo mbegu isiyoharibika, kwa manake ndani ya hiyo mbegu ambaye sisi tumezaliwa katika hilo, tukalishwa tunda, Yesu akaja akaachilia neno. Sasa neno ndo limebaki kama tunda la watu kula, watu waliookoka. Kwa hiyo mimi ninapokula chakula hiki ambacho ni neno la Kristo, nakula chakula kilichobeba uhai na uzima. Na ndani ya chakula hiki kuna mbegu. Na shetani sasa hivi ametoa watu kwenye neno. Anawaondoa watu waende mbali na neno. Anawafanya watu wasilipende neno. Kwa hiyo watu wakisikia kuna maombezi mahali fulani wanakimbia. Hakuna dhambi, hata sisi tunaombea watu. Utaombewa, lakini ukishaombewa mwisho wa kwisha unaenda wapi? Maanake ni neno peke yake ndio litakufikisha kule. Biblia inasema kwenye Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Aliwaambia Wayahudi. Wakati Wayahudi walikuwa wanasema wameokoka, wamemjua Yesu, yani wamempokea Yesu. Akasema katika hilo mtu akifahamu ile kweli, kitakachojulisha kwamba ameijua ile kweli ni uhuru utakaopatikana. Sasa mtu ambaye aliyeokoka, ambaye uhuru haujapatikana ndani yake, kuna kitu ambacho amelishwa ama anakula ambacho hakina mbegu. Kwa hiyo mtu huyu hawezi hata kuzalisha pia, kwa sababu chochote ambacho hakina mbegu hufa nacho. Ukishakula ukamaliza ukatupa ile, imeenda. Kesho ukisikia njaa huna chakula tena. Lakini mbegu ambayo inazalisha, inazaa matunda, inazaa mti wa matunda, Alafu wewe ukala tunda na mbegu, ukaenda ukapanda, mwakani ama baada ya muda fulani utakula. Na sio wewe tu, wewe ulipewa chungwa moja, ndani kuna tembe nyingi. Utakapoenda kupanda, unaweza kwenye chungwa moja ukapata michungwa hata minne mitano katika zile mbegu, kama zitaota zote. Michungwa mitano itakapokuja kuzaa itazalisha machungwa mengi. Kwa hiyo sasa wewe utazalisha katika wingi wa kile kimoja ambacho ulichokula. Kwa unaweza ukasikia neno kwa mara moja, unaweza ukasikia neno kwa wakati mmoja, lakini Mungu anachotegemea kutoka kwako ni nini unaenda kuzalisha kupitia hicho ulichokisikia. Kwamba kile ambacho ulichokisikia ndio unatakiwa ukazalishe nacho. Kwa hiyo tunda likiliwa, mbegu hurudishwa ardhini. Kwa hiyo katika neno, Bwana ametupa neno la uzima, tunakula. Tukishakula neno, neno lazima tulirudishe tena kwa wanadamu, tukaseme na wanadamu. Hiyo ndio ardhi, mwanadamu ni udongo. Kwa hiyo Bwana ametupa, alafu tuende tukawalishe na watu wengine, kuwaambia na watu wengine, na watu waweze kuokolewa. Kama hakuna mbegu, kutakuwa na jangwa. Na leo kuna jangwa ndani ya kanisa, kuna ukame ndani ya kanisa, kwa sababu yamkini watu walikula matunda. Wakati Mungu anasema na mimi, haya mambo yalikuwa ni mwaka wa ni 70 sio na ngapi. Kuna wakati walizuka wachawi wengi sana, wakaambiwa waliokoka. Bwana akasema, hao wanaambao ni wachawi wameokoka. Ni kweli wako wachawi ambaye mimi nimeokoa, lakini asilimia kubwa ni watumishi wa shetani, ni mbegu imepandwa. Na kipindi hicho wakati ndo nyuma yake huko nikiwa nimeokoka, Bwana ndo ananiambia kwamba nimekutuma kazi niliyoweka ndani yako ukarudisha kanisa kwenye nafasi. Sasa wakati huo kanisa lilikuwa liko vizuri, kulikuwa hakuna huu upuuzi unafanyika sasa hivi wa mambo ya uongo uongo. Kanisa la Kristo lilikuwa vizuri, mtu akiokoka ameokoka. Ukiingia kanisa lolote la wokovu unakutana na wokovu, unakutana na mafundisho, unakuta watu wanakaa na adabu, yani wanamjua Mungu. Kwa hilo jambo lilinichukua muda mrefu mimi kumuelewa Mungu anasema nini. Aliposema hilo la watu kupokea mbegu ambayo sio, kwa maana ya kwamba wachawi wameingizwa ndani ya kanisa. Na ni kweli wachawi wengi waliingizwa ndani ya kanisa na watumishi wa Mungu wakawaweka madhabahu. Ilikuwa mchawi mmoja akishakuja kwenye madhabahu kama hii, alafu tukaalika semina, mchungaji yuko hapa, akimaliza naye anamwalika kwake, naye anamwalika kwake. Akasema kwamba kanisa lilifia hapo, watu walikufa, mbegu yangu iliondolewa na mbegu shetani akapanda mbegu yake. Sasa ile mbegu ndio hiyo ambayo inatembea. Leo nyinyi mnasema watu wanauza maji. Kuna mahali walianzia. Huu ni mwendelezo. Ni wale walikula yale matunda wakapanda mbegu na wao. Ndio sasa unaona imeshamiri mpaka imefunika. Hakuna neno la Kristo tena, hakuna wokovu wa kweli mahali. Kutafuta wokovu wa kweli ni mpaka vile kama vile unatafuta sijui kitu gani ndio utaweza kuupata mahali, kwa sababu kila mahali kumeingiliwa. Sasa Bwana anasema ya kwamba mbegu yake ni mbegu isiyoharibika, na mbegu yake isiyoharibika alituzaa kwa neno. Tangu anaumba, Biblia inasema kwamba alisema, alitoa tamko, ni neno lilitamkwa na ikawa. Na hata wakati wa kuzaliwa hapa, Yohana Mtakatifu anasema sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na katika yeye hakuna ambacho kiliweza ambacho hakikufanyika. Pasipo yeye hakuna kitu. Kwa maana yake ni kwamba bila mbegu hiyo itokanayo na Kristo hakuna uhai wa wokovu. Maisha yangu mimi nataka niwe na wokovu, lazima nikubali kuzaliwa na mbegu hiyo. Na kama nilikuwa nimeshazaliwa lakini kukatokea makashikashi mengi katika mahangaiko ya ulimwenguni huku, nikajikuta nimeingia mahali ambapo sipo, nikafanya kile ambacho sicho, basi Bwana anasema bado neema yake inatosha, kwa sababu yeye ndiyo neno. Alituzaa kwa mbegu isiyoharibika, anaweza akatuzaa tena kwa marekebisho na matengenezo ambaye mtu atakubali kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Mtatupatia wimbo wa kuabudu kidogo kama dakika 2 ama tutaimba ama tuongoze wimbo wa tenzi ile mapenzi yangu yalifanyika. Naona napewa hiyo namba 91. Mtatuongoza nayo ili ujitafakari. Kama ulikuwa unaishi kwa mapenzi yako, basi mwambie naomba leo mapenzi yangu yavunjike, alafu tutaomba basi uweze kupata mwanzo mpya mzuri.
Ubaki kuendelea nao kwenye mbegu hiyo ambayo Bwana alitupanda tangu mwanzo katika alipokuja. Kama nilikuwa nimepandwa kwenye mbegu ambayo nilikula tunda ambalo mbegu ilikuwa hamna, kukawa jangwa, nimekuwa na ukame katika maisha yangu, lakini Bwana anaweza akafanya kitu. Karibu.
Mapenzi yako yafanyike, wewe mfinyanzi na mitoe, unifinyange
Nawe upendavyo,
mimi tayari naja kwako. Mapenzi yako yafanyike, uniojie dhambi zote, unisafishe vya kimwili, niinamapo msalabani. Mapenzi yako yafanyike, mimi dhaifu, mimi mnyonge, uwezo wote kwako kweli, sasa niponye e Mwokozi. Mapenzi yako yafanyike, natoa kwako vitu vyote, maisha, mali, moyo, mwili, vyote ni vyako kweli kweli. Mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike, ninakubali uwe Bwana, ni mali yako twa kabisa. Mapenzi yako yafanyike, Unitawale siku zote, sura ya Yesu umba kwangu, nijaze roho nayo nguvu.
Haleluya. Kama uko hapa na unajua kabisa kwamba yale ambayo Bwana amesema yananihusu ama yanakuhusu, naomba uje hapa mbele ili tuweze kuomba kabla tujafanya maombi ya pamoja. Kama unataka kutoa vyote kwake, kama unajua wewe ni dhaifu katika hayo, kama umehoji nafsi yako kupitia hayo ambayo Bwana amesema, kama umejua kwamba yeye ndio mfinyanzi na wewe ni toe, na unataka kufinyange kwa upya katika yale ambayo ulikuwa unayaishi. Kuna maana wakati fulani tunaishi kama mabosi, lakini tunaye yeye mmoja tu, ili akufinyange uweze kuwa mwana. Njoo hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Mapenzi yako yafanyike, mapenzi yangu yavunjike, nimekubali uwe Bwana, ni mali yako twa kabisa, mapenzi yako
yafanyike, mapenzi yangu
yavunjike,
ninakubali
uwe Bwana,
ni mali yako
twa kabisa. Mtakatifu unaishi na kudumu milele yote. Leo ni siku ambayo Bwana imekupendeza, ambayo umekubali katika siku ya leo kuyageuza maisha yetu na kutubadilisha kutoka kwenye mkondo ambao uliona haukustahili wewe, mkondo ambao tuli divert bila sisi kujua, tukapita katika njia isiyo sahihi. Hata wengine hatukujua kwamba tunapita huko, lakini ni neno lako ambalo ndio limekuwa kweli yetu, ambaye katika kweli hii inatuweka huru. Na Baba, uko tayari kutuweka huru mchana wa leo katika njia ambazo tulikwenda nazo zisizofaa.
Kwa njia ya mawazo, kunena kwetu, kuishi kwetu, kutenda kwetu, kuonekana kwetu na hata mwenendo wetu. Tuko mbele zako watoto wako kama tulivyojikusanya mahali hapa Bwana, kila mmoja kwa nafsi yake Bwana, hakuna kilichojificha mbele yako Bwana Yesu. Unatuona, unatujua. Na saa hii ninasogeza sasa kanisa lako mbele za madhabahu yako takatifu, tukijiweka wakfu katika mikono yako mitakatifu. Katika madhabahu yako Bwana, ninaomba neema yako ikatoshe kwetu mchana huu wa leo. Tunatamani kuona ule uweza wako na mamlaka yako na nguvu zako zikidhihirika kwetu, kutubadilisha na kutuweka katika nafasi tufahayo. Na kwa utukufu wako Bwana, ile neema ambayo ulioiachilia ya wokovu ambaye tuliachana nayo pasipo kujua, tunaomba Bwana ikaumbike kwetu tena kwa upya na katika maradufu, na ikatutoshe kutuwezesha sisi kuyaishi yale ambaye Bwana uliyakusudia kwetu. Na kwa utukufu wako Bwana ukatupe neema ya kuweza kusimama tangu tunapotoka sasa mahali hapa, ukatuvike nguvu mpya itakayotuwezesha watoto wako kutembea katika njia zako pasipokuwa na mashaka na pasipo kushindwa. Ule uweza na mamlaka ambaye Bwana uliuachilia kwa ajili yetu, ambaye Bwana hata mitume wako, watumishi wako waliotangulia waliishi nayo na walikuwa nayo, Baba tunaomba ukaachilie kwetu sasa, ili tukaweze kushinda yale yaliyokuwa yanatushinda. Maana ulitutangazia ushindi kabla ya kushindana, na hata leo tuko mbele zako. Ndio maana ukasema ya kwamba hatujafanya vita hata kuweza kumwaga damu, hatujaweza kufanya vita kushindana, maana hatuwezi. Ndio maana tumekuja mbele zako tukiwa tumekubali kusarenda katika njia ambazo tumekwenda nazo, katika mwenendo ambayo tumekwenda nayo, katika mambo ambayo tumeyafanya. Wakati mwingine tulifikiri kwamba sisi tunajua, lakini kumbe tulikuwa hatujui kitu. Leo tumekubali kwamba hatujui, na ndio maana tumekuja kwako wewe mwalimu wetu Roho Mtakatifu ufundishaye, ukaanze nasi kutufundisha, ukituelekeza njia itupasayo kupita, ukituelekeza jinsi tupasayo kuishi, maana katika dunia hii ya leo hatuwezi kwenda. Bwana Yesu, tusije tukazama, tusije tukaangamia, tunahitaji msaada wako. Bwana Yesu, nakabidhi kundi hili mikononi mwako. Ninaomba kwa uweza wako mkuu ukaachilie ile nuru ambaye Bwana uliileta ulimwenguni, lakini kwa jinsi yoyote ile ambaye tuliweza kufanya tukaikataa, tukapita katika njia isiyostahili. Baba, niko mbele zako kwa ajili ya kanisa lako. Baba, naomba ukatusamehe. Baba, tunapoungama mbele zako, tunaomba Baba ukaturehemu. Baba, tunapoomba kwa neema yako ukatukubali, kibali chako kakiachie kwetu, ili Baba tukapate kuinuka na kuweza kubeba uhalali wa wokovu wako na neno lako, kama ambavyo ulivyosema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Kwa utukufu wako Bwana, tunajitiisha chini ya mkono wako na chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukatupe neema ya kuweza kusimama tena. Tulitembea katika kusuasua, ndio maana tukafika mahali tumefika. Lakini tunaomba unapotuinua sasa, ukatuimarishe, ukatusimamishe, tukaweze kutembea katika ushindi na ule uweza utokao kwako Bwana. Baba, leo ikiwa ni siku yetu ya kukamilisha semina hii, tunaomba Baba ukatupe kukamilisha katika ushindi, maana umetuleta mahali hapa ili tukaweze kupokea ushindi, ili watu wa mahali hapa waweze kuishi katika ushindi. Tunaomba Baba ukaachilie sasa ule uweza wako katika ule ushindi ambao unaweza kutusimamisha na ukatusimamishe tena Bwana. Mahali tulidharau, mahali tulibeza, mahali tulipuuza, mahali tuliona hapana, wacha siku ya leo tukaseme ndio. Wacha siku ya leo tukaseme inawezekana. Wacha siku ya leo tukakubali Bwana kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu kwamba Bwana unaweza kubadilisha, na ndio maana tuko mahali hapa Bwana ili ukatubadilishe. Tunajiweka wakfu mikononi mwako Bwana. Wewe Mungu usiyetazama dhambi zetu, usiyetazama uovu wetu. Ndio maana ukasema katika Isaya Bwana sura ile ya kwanza Bwana, japokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, wewe una uwezo wa kuzisafisha, maana damu yako ndio maana uliiachilia pale msalabani ilipomwagika Bwana, ukatufanya tung'ae mbele zako kama theluji. Mchana wa leo Bwana, ninaomba ukaiachilie damu hiyo, ikasafishe nafsi zetu, ikasafishe mawazo yetu, ikasafishe fikra zetu, ikasafishe akili zetu. Bwana Yesu, ikasafishe nia za mioyo yetu, ikasafishe hisia zetu kwa uweza wako Bwana.
Kila kiungo cha nafsi zetu, kila kiungo cha miili yetu Bwana kikasafike. Milango mitano inayotumika na kuzimu, macho yetu yakasafishwe, masikio yetu yakasafishwe, vinywa vyetu vikasafishwe, mikono yetu Bwana ukaisafishe, na miguu yetu ukaisafishe Bwana, kwa uweza wako wa pekee. Baba, masikio yetu Bwana tunayaweka wakfu mikononi mwako, yakasikie yale yatokayo kwako. Vinywa vyetu vikanene yale yatokayo kwako, miguu yetu ikakanyage ya kule kunako kupendeza wewe, mikono yetu ikashike na kugusa ya kupendezayo wewe. Fikra na akili zetu Bwana zikatembee katika kufikiri wewe. Umesema tukutafakari na kukufikiri wewe mchana na usiku. Tena ukamwambia Joshua, maneno ya kitabu chako yasitoke kwenye kinywa chake usiku na mchana. Baba, ukaumbe hilo kwetu siku ya leo. Weka ile kiu na shauku kama ayala atamanivyo maji ya uzima tukatamani, kwa maana ya uzima yanapatikana kwenye neno lako. Tupe neema ya kuweza kutamani. Weka matamanio hayo ndani ya mioyo yetu. Uvivu uliokaa ndani yetu Bwana, naomba ukausambaratishe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jinsi yoyote ambaye shetani alikuwa ametushika katika mawazo yetu na kufikiri kwetu, Ibilisi ninakuamrisha sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achilia fikra na mawazo yetu, achilia akili zetu, achilia nia za mioyo yetu, achilia hisia zetu, achilia mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakunyang'anya nafsi zetu, ninakunyang'anya nafsi za watu hawa, ninakunyang'anya nafsi za watoto hawa. Hizi nafsi sio mali yako, ni mali ya Bwana, maana katika yeye tuliumbwa, katika yeye tulizaliwa mara ya pili, katika yeye alituzaa kwa mbegu isiyoharibika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninabomoa sasa kila ujenzi uliojenga ndani yetu, ndani ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Pando ulilolipanda ninalivunja na kulibomoa na kulitokomeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe mlaaniwa Ibilisi, achilia maisha yetu, achilia njia zetu, achilia familia zetu, achilia kazi zetu, achilia utumishi wetu, achilia biashara zetu, achilia kila kitu chetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtakatifu nayeishi na kudumu milele yote. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba neema yako Baba ikatoshe kwetu, ukatupe kuyaishi maisha uliotukusudia. Tuwe na mwanzo mpya siku ya leo, mwanzo ambao utatuelekeza katika kweli yako, mwanzo ambao utatuelekeza katika mapenzi yako, mwanzo ambao utatuelekeza katika nuru yako. Tukakae katika nuru yako, tukakae katika ushindi ule ambaye Bwana ulituwekea, ule ambaye ulitutangazia ukasema sisi ni washindi zaidi ya washindi, kwa sababu wewe ulishinda vita pale Calvary, ulishinda mauti, kaburi likashindwa kukushika. Bwana Yesu, tupe kukaa mahali ulipokaa, ulipofufuka. Tuinue tukakae mahali hapo kwa utukufu wako Bwana. Peke yetu tumeshindwa, hatuwezi kwenda, hatuwezi kufanya, hatuwezi kutenda, lakini wewe uwezaye, wewe uliyeshinda, wewe uliyeweza, unaweza kufanya leo, unaweza kubadilisha leo, unaweza kutuzaa tena kwa upya leo, unaweza kufanya marekebisho ndani yetu, maana wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Umesema kwenye neno lako, tena ukauliza kama liko jambo gumu lisilowezekana. Tunalojibu Bwana ni hakuna. Wewe ni muweza wa yote, maana sisi ni uumbaji wako. Tufanye ukatufinyange upendavyo. Kwa utukufu wako tupe kuishi upendavyo. Kwa utukufu wako tufanye utakavyo. Kwa utukufu wako tusimamishe Bwana. Kwa utukufu wako tuinue tena katika jina la Yesu Kristo, ukatukalishe pamoja nawe mahali pale pa utukufu wako. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa neema yako imetosha kwetu leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako walioisikia sauti yako, kwa sababu ulisema katika Isaya ya kwamba wewe yule atakayesikia sauti yako, kwa maana yake atakayelisikia neno lako na akakubali kulitendea kazi, huyo ndio utakayemwangalia. Watoto wako wamesikia neno lako na wametii, maanake wamekuja mbele zako, wamesimama katika madhabahu yako Bwana, wakikutaka wewe ukawatengeneze. Tuko mahali hapa Bwana, tutengeneze, tufanye tena kuwa wapya, tukaibebe nia yako sawasawa na mapenzi yako, tukaweze kukaa katika jina lako Kristo Yesu.
Tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen. Hebu nenda mbele za Bwana ukaseme na Bwana mwenyewe kwa kinywa chako, kwa utukufu wake Mungu Baba aweze kukutembelea. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema. Tunajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mkono wako usioshindwa, chini ya mamlaka yako yasiyoshindwa, chini ya utukufu wako uliobeba neema yetu Bwana. Na ndiyo maana tunapokaa katika neema yako na tuweka katika huo utukufu. Leo ni siku ya uhamisho Bwana. Tuhamishe kwa neema yako Bwana. Tupeleke tukakae pale mahali ambapo Bwana umekaa wewe. Tunataka tukayaone yale ambayo umesema nasi siku ya leo. Tunataka tukakae mahali umekaa Bwana. Yale ambayo ulifanya Bwana uliposema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumekuja kama tulivyo. Tumekuja na mizigo yetu kama tulivyo. Tumekukimbilia wewe tusiaibike. Tumekukimbilia wewe ukatufinyange. Tumekukimbilia wewe ukatufanye upya. Tumekukimbilia wewe maana wewe ndio mfinyanzi wetu. Ulituumba ukatufinyanga, ukatuweka panapotustahili, na neema yako ikatoshe kwetu. Kwa neema yako Baba tunajitovya ndani ya damu yako takatifu, damu yako inayotakasa. Tutakase maradufu, tuoshe kwa neema yako Bwana. Tujalie neema hiyo ya kukaa mahali ambapo umetuweka, ya kukaa mahali ambapo umetukusudia. Kama tulikuwa tunaingia na kutoka, kama tulikuwa tunakaa na kuondoka, Bwana Yesu tuingize na kukaa hapo na tusitoke tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu, na uaminifu wako huu kafanyike kuwa ngao ya maisha yetu. Yale ambayo Bwana umesema nasi yakaandikwa kwenye vibao vya mioyo yetu, na yakakae na kudumu ndani yetu, na neno lako likawe uzima wetu katika utukufu wako. Tunajiweka wakfu sasa mikononi mwako katika utukufu wako Baba. Tunaomba Baba katika tamko hili la mwisho ambalo Baba nalisema mbele zako, ninakusihi kwa neema yako Bwana, kama ulivyotukusanya katika wiki nzima tumekaa mahali hapa, na leo Baba imekupendeza tukamalize kwa sura hii. Ninaomba Baba malaika ukawaachilie sasa watakao kuwa pamoja nasi na kutembea pamoja na watoto wako katika kuyatunza yale ambayo Bwana umesema nasi, ili yakahifadhiwe ndani ya vibao vya mioyo yetu, na Roho Mtakatifu akisimama kama shahidi wa hayo katika kutuongoza katika kuyatenda, kutusaidia katika kuyatenda, kutushauri katika kuyatenda, akiendelea kutufundisha katika kutenda. Na mahali tutakapoona pagumu, faraja yake ikawe faraja kwetu na kutuvusha na kutusimamisha tena. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ni ombi langu Bwana, mwakani ukitujalia neema ya kuja tena, basi tukaone neema yako ilivyofanya kazi kwa watoto wako na badiliko lako lilivyozaliwa kwa watoto wako. Roho Mtakatifu, ninawaacha watoto wako mikononi mwako, ukatembee pamoja nao, ukawauishe kwa upya pale mahali walipoona ni pagumu. Hata sasa kama kuna ambaye bado anawaza na kufikiri, naomba ukamtengenezee wepesi. Neema yako ikatoshe katika kushauri, neema yako ikatoshe katika kufundisha. Wewe ni mwalimu wetu mzuri, unatufundisha. Naomba Baba ukawe mwalimu wao. Roho Mtakatifu kasimame kuwafundisha, ukabaki nao ukiwafundisha chini ya wajoli wako ambaye Bwana umewapanda mahali hapa, hata tutakapokuja kukutana tena, kwa neema yako itakayokuwa imetosha kwetu. Kama utakuwa hujaja kutuchukua, kwa neema yako tujalie neema kukutana katika ushindi, hata mmoja asipotee katika uzima ambao umeingiza ndani yao leo, bali kila mmoja akaishi katika ushindi huu. Na zaidi ya yote, hata kama kuna atakayetangulia, basi tukawe na neema ya kukutana naye siku ya mwisho katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo ninawaweka wakfu mikononi mwako sasa. Neema yako itoshe ya kututunza. Tunaoondoka Bwana ukatutunze, na wanaobaki ukawatunze. Ulisema mkono wako sio mfupi hata unashindwa, haujashindwa. Na ukatembee na sisi mkono wako, na ukabaki nao mkono wako kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba yote haya, ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi.
Mungu atubariki.